Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Zi, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Fresh, by the way, umependeza sana.
Asante.
Unashikilia shikilia hiyo afu naona kama gold fulani hivi.
Ah, natafuta tu kitu cha kushikashika nikiwa naongea ili nisiwe nanilia.
Hongera sana. Naona kuna watu wengi labda hawajakuzingatia, lakini katika wale akina dada ambao mnafanya poa, unafanya poa pia.
Eh, ndo waanze kunizingatia sasa. Eh, ndo kama hivyo, tuko vizuri. Waanze kuzingatia.
Zipporah yupo kati ya wanawake ambao wakiambiwa umependeza anafurahi sana eh?
Vibaya mno.
Kwa nini?
Vibaya mno. Ah, sasa unajua tena sisi mapambo, yani kuna namna tu lazima ni ukiniambia umependeza, yani nahisi kumbe umenotice, kumbe unajua nimewaka. Yeah.
Kwa kweli mwanamke kiungo ambacho anakitumia sana kuhakikisha kinapendeza ni kipi kwenye mwili wake?
Mi kwangu ni lips.
Lips kwanza eh?
Yeah.
Wengine anasemaga kichwa, labda nywele.
Oh yeah, mimi kusema kweli sitaki kujisifia, lakini niko poa tu hata nisipofanya vitu vingi. Lakini mara nyingi mimi nikitaka kutoka lazima nihakikishe lips zangu ziko vizuri.
Lips ndio uchawi.
Ah, yani mimi ndo kitu changu pendwa. Hapo lazima kiwake, yani.
Cha kwako au cha shemeji labda ndio anapenda kuona lips zako ziko safi anytime.
Shemeji gani sasa? Wewe?
Okay, hongera sana Zipporah. Mi nimepitia ngoma zako kadhaa before hata hatujaja kuzungumza kuhusiana na swala la wewe kufanya kazi na Alikiba. Just tuzungumze kwanza about muziki wako kwa sababu unafanya poa sana. Unafanya poa lakini naamini hujafikia viwango ambavyo wewe una wish kufika. Shida nini?
Taratibu tu tutafika. Ni muda, time, muziki unataka investment, muziki unataka hela. Yaani muziki ni biashara kama ambavyo unaenda kufungua duka. Kwa hata kama uwe na talent kubwa kiasi gani, usipowekeza hautafika kwenye viwango fulani. Kwa hiyo yes, na I'm pretty sure nikipata maokoto mengi au watu wakitokea wenye maokoto makubwa wakaniwekea nguvu kidogo, mi naenda kaka. Na nimeshaanza kwenda, ni labda ni kufika tu viwango vikubwa kama kuvuka maboda huko ma Afrika, ma nchi za watu tu, lakini I'm pretty sure hata hapa tushasogea.
Tumezoea kuwaona wasanii wengi wa Bongo Flava hususan wanawake na hata wanaume pia, wale ambao wameanza mziki wanajitafuta. Tumeona wengi walikuwa, yani ukiona picha zao za zamani walikuwa wamekonda, weusi, sura zilikuwa mbaya, lakini wewe tunaona ndo kwanza unakuja kwenye game lakini umenona sana.
Unataka kusemaje?
So yani kidesign kama we huna hustling, unafanya mziki for fun au kweli una hustle na wewe kutoka
Ah, acha mambo yako. We, mimi I've been doing this muda mrefu. It's just that watu huwa hawaonagi, yani watu huwa hawajui. Yani unajua mtu anakuona tu kama hivyo umeniona tu. But I've been doing this a long time. Na mimi nina picha zangu za zamani ukiziona bro. Ni vile tu kuna watu wengine tumejaliwa, yani ni majaliwa Mwenyezi Mungu kwamba niko tu vizuri. Lakini haimaanishi kwamba I'm not hustling, I'm not nina hustle na nimepitia vitu vyangu vingi tu vigumu mpaka hapa nilipofika, alhamdulillah. Yeah.
nje ya muziki unafanya biashara?
Yes, I'm a businesswoman. Right now nimefungua agency ya modeling agency ambayo inaitwa Zipporah's Fashion Agency. Kwa hiyo nina deal na models, na deal na models kwa ajili ya matangazo, kwa ajili ya events. Kama unataka ushers hawa, unaweza ukaniona mimi ukaona mimi nikakupatia models wangu ambao nafanya nao kazi. Kwa hiyo nakaribisha watu huko pia ambao wana event zao, wana matangazo, wanataka ku promote their products kupitia models. Waje hapa na watoto wakali kabisa.
Ofisi iko wapi?
Iko Tabata Kimanga huko. Yeah, ni mpya kabisa.
Sasa haya mafanikio ya hadi kuanza kumiliki kampuni yamekujaje? Unajitafuta kwenye mziki huku hujajipata sana, lakini tayari huku kuna mshiko wa kutosha, umeanza kufungua hizo biashara zingine.
Maokoto mengine ninayapata pia kwenye music industry. Unajua watu wanadhani mtu ku mafanikio ya muziki mpaka uwe na jina kubwa au na hit. Of course ukiwa na jina kubwa na hit songs zinakusaidia kuongeza maokoto mengine mengi zaidi. Lakini muziki una vitu vingi sana ambavyo unaweza kuwa unaendelea kupiga hela zako fulani hivi Yaani of course sio kubwa, lakini zinakusaidia kusogeza. Na ukiwa na akili pia ya kujiongeza, ndio vile sasa hizo maokoto unazozipata unaweka sehemu nyingine, maisha yanaendelea.
Kuna skendo za kwamba madada wengi ambao wanajitafuta kutoka kwenye muziki wamekuwa wakipitia changamoto nyingi kwa maproducers labda na wasanii wengine ambao wanataka kuwasaidia ili kupata tobo. Umewahi kukutana na changamoto gani kipindi unamtaka producer kurekodia labda wimbo wako wa kwanza?
The good thing is mimi tangu naanza mziki watu niliokuwa nafanya nao kazi wakawa kama mabro. Unajua mimi nimeanza kufanya kazi na watu wa hip hop wagumu wale. Makaka, yani mimi watu wagumu ndo watu wangu wa nguvu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana yani ile kusema kwamba anaweza kukuletea pigo fulani hivi. Though hayo mambo bwana ni vitu vya kawaida. Yaani niamini mimi hata huyu mwanamke ambaye anauza barabarani mboga, hizo pigo anakutana nazo. Yaani as long as wewe ni mwanamke na utafanya kazi labda na kiumbe cha jinsia nyingine, yaani lazima tu kutoka kuna vitu fulani, lakini sio threat ya kufanya tu kwamba eti nitaacha kufanya kazi kwa sababu hata kama nikiacha kufanya mziki kwa sababu eti producer tu kaniletea pigo gani, hata nikienda huko barabarani nikaa nauza karanga, nitakutana nazo tu. Yaani it's not really an issue. Yeah, zipo ni changamoto tunakutana nazo na tunapotezea.
Tuzungumzie sasa maisha yako ya muziki na Alikiba. Sometimes umekuwa ukionekana na Alikiba mara kwa mara. Labda watu wafahamu kwanza, wewe na Alikiba mko vipi?
Alikiba ni kaka, ni brother kwenye mziki, ni bosi wangu pia kwenye kazi, huwa nafanya naye kazi kwenye event zake akiwa anahitaji live, ni part ya timu yake kama back vocal. Ko yeah, ni bro, ni bosi, ni role model. Yeah.
Ni role model wako pia?
Kabisa kabisa. Big time.
Okay, umekuwa ukienjoy kufanya kazi naye kwa sababu umetuambia wewe ni back vocal wake na mmekuwa mkifanya kazi katika sehemu nyakati mbalimbali na sehemu mbalimbali. Nimekuona Lock into 55 pale Masaki, nimekuona pia Kenya kwenye shows kadhaa. Vipi unapokuwa unafanya kazi na Alikiba, anapokuwa anaimba na wewe unafanya zile back vocals, how do you feel?
Kwanza kaka bro Alikiba, he's very sweet. I don't know kama watu wengi, I know watu wengi wanajua he's really sweet and kind. Inakusaidia na wewe ukiwa stejini, yani you love it. Yani una enjoy kufanya naye kazi. I remember one time wakati tuko Naivasha. Tulikuwa tunafanya sound check. Amekuja amepanda tu kwenye stage akatuletea chocolate. Unajua sisi maback vocal wake ni wawili eh? Wadada tu. Yeah, sasa unaona kabisa this guy is kind and he thinks of you and he's just kind. Na ni kitu kidogo mtu kukubebeka kitu kadogo, right? But inakuonyesha ni mtu wa aina gani, personality yake. He's really sweet and kind. Na anafanya kazi inakuwa rahisi kwa sababu anakutia moyo. Kwa mimi I really like him. He's a good bro.
Mara mwisho umeenda Kenya ilikuwa ni mwezi gani?
Oh, ulikuwa ni mwezi gani? Tour yake. Kama sio mwezi wa 6, mwezi wa 5. You can check kwenye tour yake ya Kenya utaona. Ilikuwa ni miezi hiyo, yep.
Safari ilikuwaje labda kwenye ndege mpaka mnafika Kenya?
It was great. Unajua kufanya kazi, yani kusafiri kama team. Unajua kuna utani mwingi mule nini, watu wote tuko pale. Kwa hiyo we enjoy sana. Yani zikitokea safari kama hivyo tuna enjoy big time.
Z akapata time labda ya kuonana na wifi kule.
Hapana. Kule kazi kazi bro. Hamna mambo ya sijui kuonana na nani. Kule tunaenda kikazi, unafika, unafanya kazi, unamaliza, unarudi, unageuza.
Wakenya walipagawa na back vocal Alikiba kule.
Big time. Alitupenda. Sauti zimenyooka bro. Hebu tusikie tukiwa stejini. Ah, ni balaa. Sauti zimenyooka hivi yani.
Nyama mwingi.
Alafu unajua tuache uongo. Wakenya na Wabongo sisi tunaimba. Yaani Wakenya hawana waimbaji wengi. Na uimbaji wao ni tofauti na Wabongo. Sisi tunaimba kweli kweli na wasanii wengi ambao wanajua kuimba wanatoka Tanzania. Kwa hiyo wakienda wakisikia zile sauti lazima wachanganyikiwe.
Just tuzungumzie sasa upande wa maokoto. Umekuwa ukifanya kazi, una enjoy sana kufanya kazi na Alikiba. Ni mtu ambaye anawathamini, anawapenda. Upande wa mshiko sasa inakuwaje huko?
Aso kinyonge, unafanya kazi na Kings. Ukishasikia Kings, sio kinyonge hata kidogo. Sio mpaka tunafanya vitu maisha yanaenda. Yaani tupo, sio kinyonge hivyo yani. Kwa hiyo ikitokea kama hivyo tulifanya show nyingi by that time, kama nakumbuka tulitoka hapa Dar es Salaam tukapata tour Kenya na zilikuwa za mfululizo. Kwa hapo Maokoto ni karibia kila wiki sisi tuko vizuri.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Kwa maokoto pia hakuna matatizo.
Hamna shida.
Lakini kila penye mazuri kuna mabaya yake. Hauna hata baya moja ambalo labda unaweza kushare na sisi kumhusu Alikiba labda au Kings Music?
Kwa kweli sijaona. Labda nije nione baadaye. Lakini hapo katikati kwa kweli everything was great. Lakini sidhani kama naweza yani ni labda nisiweke mabaya, yani ni changamoto za kawaida ambazo huwa zinatokeaga. And you really can't sit down kusema eti kuna mabaya. Na kwenye kazi utakutana na hizo changamoto everywhere. But mimi sioni shida. Great team, wana great personality, kila mtu is humble, down to earth. Yani unafanya kazi na watu kama ndugu zako. Yeah, that really.
Tumuondoe Alikiba kwenye hii mada.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,